Ni mwendelezo wa matukio mkoani Dodoma, na leo nipo katika moja kati ya stendi maarufu sana mkoani hapa, na kinachoendelea hapa ni mgomo wa madereva wa daladala ambao wao wamegoma kuendelea na kazi. Chanzo ikiwa ni stendi hii ina mwingiliano mkubwa sana wa vitu vingi. Hapa kuna wafanyabiashara, hapa kuna madereva wa bajaji, hapa pia kuna mkusanyiko wa matoroli mengi sana. Ngasa TV tukaona tufike hapa kwa ajili ya kuzungumza na madereva, lakini pia wafanyabiashara na watu wote ambao wanapatikana hapa. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, nyuma ya kamera 255. Kwa updates kama hizi msiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma, lakini pia Ngasa TV Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami. Msiende kokote kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa.
Hata tutakwenda huko kwa nani? Kwa mkurugenzi, tukakae pamoja ili tutatue ili tatizo, watu wetu waendelee kupata huduma. Umenielewa jamani? Lakini tukakaa tu hivi hatutamaliza tatizo. Sawa jamani? Mimi niwaombe, hata afande OCD amenielekeza kwamba jamani, twende tukatoe huduma pale penye shida, tutafute namna ya kufanya nini, ya kutatua. Lakini tukikaa hivi hatutakuwa tunatatua. Hivi mnafikiri hapa tukikaa tu hapa tutakuwa tumetatua tatizo? Hapana. Sawa jamani? Au ulikuwa na lolote la kusema?
Shida ni moja tu kwamba wewe unasema tuendelee kufanya kazi, lakini sisi kama sasa tunavyoiona ilivyo mbovu, tunakutana na msururu magari kutoka kule nyuma mpaka huku mwisho.
Ndio. Ndio.
Tunakutana na matrafiki anakuambia ingiza gari ndani.
Ndio.
Huo muda wa kutoka mimi mpaka niingie ndani nusu saa nzima nimekosa shilingi ngapi?
Sasa mimi niwaambie, sawa?
Shilingi ngapi? Nikiambia nimeshafisha abiria nataka niingie hataki.
Ngoja niwaambie kwa leo, unasikia? Kwa leo pale, si ndio kuingia kule ni shida?
Ndio.
Kama tuingie tupite pale, tupakie watu pale nje, twende ili kipindi hicho. Sikiliza, mimi ndo nakwambia, sawa? Mimi ndo nakwambia, mimi si ndo nakwenda pale. Nisikilizeni basi. Nisikilizeni. Naomba mnisikilize. Mimi tunakwenda pale, sawa? Si tunakwenda kufanya kazi. Si mnasema trafiki yetu wanaokamata pale? Hata kukamata trafiki pale. Kwa leo twende tukafanye kazi. Tupitishe pale. Wakati huo tunahangaika kuhakikisha ile nani, ile stand inakuwa nini? Inakuwa vizuri ili muweze kufanya nini? Kuingia ndani. Lakini sasa hivi twende tukatoe huduma. Mimi kama kuna trafiki pale, mimi nakwenda mwenyewe kusimama pale. Hata kupiga faini mimi niko pale. Ndio maana nakwenda kwamba tuhakikishe tunawahudumia nini wananchi, ili turekebishe pale, ili tuhakikishe kwamba mtaingia vizuri mle stendi, mtaweza kutoka. Tukishakuwa na stendi imekaa vizuri, ina maana nyinyi mtaweza kuingia na kuweza kutoka vizuri. Lakini kwa sasa hivi mimi nakwenda, yani tukikubaliana kwamba kama wanakamata pale hawatakukamata, mimi nakwenda mwenyewe kusimama pale pale ili tuweze kuhudumia wananchi. Umenielewa bwana?
Sawa.
Ehe mwenyekiti.
Mimi niko hapa, niko hapa.
Ehe mwenyekiti.
Nashukuru sana kwa hiyo.
Ndio.
Afande. Sawa, sisi tumekusikiliza.
Ndio.
Unasema twende pale, utasimamia wewe swala lote, sisi tutapakia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nafikiri huo muda ambao unatuambia twende pale tukasimamie ili wewe tupakie salama, huo muda ungeutumia wewe twende kwenye njia zote ambapo kuna vituo vya bajaji, yani bajaji zilipotenga zinafanya kazi ya daladala, ndio tufanye kazi. Hii stand sisi hatuna shida nayo. Sisi tunataka tuondoke sisi na wewe, kila ilipo bajaji kuna bajaji zimekaa, kila kituo tutoe bajaji. Bajaji imeandikwa wapi? Udom, kapaki Udom. Wewe smart yako nasoma wapi? Nkungu, nenda Nkungu. Hapo ndo tutaelewa.
Sasa unasikia mwenyekiti, mimi hilo sikatai. Hilo lazima tufanye, hii ni dharura. Sasa hivi watu wetu wanaumia. Sawa? Ndio maana nasema tuanze kufanya kazi. Hilo sasa ndio maana nakwambia watu wa LATRA, watu wa jiji pamoja na sisi tunakwenda kukaa pamoja na nyie ili tuhakikishe hao watu ambao wako kwenye sehemu ambazo sio za kwao waondoke. Umeona? Lakini ukisema tuende kuwafuata wale kwanza, wakati huo watu wanaume tutakuwa tujatumia busara.
Sasa yani tunachozungumza na maana tukiwafuata wale sisi tunaendelea na kazi. Yani sisi ukiwafuata wale sisi ila tunataka watoke kwa sababu ili swala la bajaji mheshimiwa halihitaji maelezo mengi sana. Ni sheria tu ambayo imenyooka moja kwa moja.
Sawa kabisa.
Bajaji wewe kituo chako umepangiwa wapi?
Sawa.
Bwana mimi napaki Udom. Hapa huku Kisasa umefuata nini? Oh, nenda. Ni kitu ambacho hakina mjadala kwamba tuanze kujadili tuweke kikao. Yani ni sheria ambayo imenyooka kabisa.
Sasa mwenyekiti,
Bana, pole na majukumu mzee.
Tunashukuru bwana, ndugu yangu, habari ya wewe?
Sawa. Bana, kwa ufupi tu zungumzie kile ambacho kinaendelea hapa sasa hivi.
Ndio, hiki bwana, kama jinsi unavyoona mimi ni dereva wa daladala Sabasaba Chamwino.
Sasa shida yetu ni moja.
Mimi siangalie.
Shida yetu si ni moja, kwamba stendi yetu sisi ya daladala imejawa na msongamano wa matoroli, vibajaji, wafanyabiashara.
Okay.
Ile ni stendi ya daladala. Kwa hiyo kama ni stendi ya daladala, lazima tuipe heshima yake kama stendi ya daladala. Na sisi pia ufanyaji wetu wa kazi unatuia si mgumu kutokana na kazi tunayoifanya, kwa sababu ukishachanganya magari na matoroli na bajaji hamna kazi.
Kwa hiyo jambo ambalo limewapelekea nyie leo kugoma kutofanya kazi ni kwa sababu stendi yenu, stendi ya Sabasaba ina mkusanyiko wa wafanyabiashara, si matoroli, sijui vitu kama hivyo.
Yaani issue kubwa ambayo imesababisha mpaka sisi tumeamua kugoma leo, kwanza kabisa ni ubovu wa stendi yetu ya Sabasaba. Mvua ikinyesha maji yanatuama, matope, ni hatari hata kwa afya zetu pia. Hilo ni la kwanza. Pili, tumegoma kwa sababu tunataka suluhisho, tujue kwamba hii ni stendi ya daladala ama ni soko la wafanyabiashara ama ni kituo cha bajaji.
Okay.
Kama ni stendi ya daladala basi tubaki sisi watu wa daladala. Kama ni soko tuwaachie watu wa soko, sisi watu wa daladala tutoke. Na kama ni kituo cha bajaji tuwaachie watu wa bajaji, sisi watu wa daladala tutoke. Na kama pia ni stendi ya matoroli, kama unavyoona matoroli yote unavyoyaona haya matoroli hayo ya miwa, si maembe nini yako ndani mle. Umepaki gari yako, mtu anakuja anavunja taa na toroli lake, alafu anaondoka. Ukija unakuta gari imevunjwa taa, gharama ni ya kwako wewe. Hasa leo tumeamua kugoma ili tupate suluhisho. Kama ni stendi ya daladala tubaki sisi kama watu wa daladala. Kama ni stendi ya bajaji tuwaachie watu wa bajaji wabaki pale, au kama ni soko tuwaachie wafanyabiashara wabaki pale mahali tulipo sisi.
Nasema hivi, ile stendi ni ndogo kwanza, halafu kuna mchanganyiko na watu wa biashara na nini na nini pale. Bahati mbaya zaidi pakitokea moto, wale wa mama wa ntilie wakipikapika pale, ukitokea moto ni hatari, ni hatari. Yaani wangewatenganisha stendi kivyake na nani biashara kivyake, hao watu wa biashara.
Sawa. Kwa hiyo kwa wananchi mgomo huu una matokeo gani?
Kwa kweli kwa upande wa wananchi mimi siwezi kujua kitaendelea nini. Na hiyo ndio nimefika sasa hivi na mimi natafuta usafiri, naona
Wewe kukosa usafiri na kuathiri kinamna gani?
kwa kweli inaathiri kwa sababu tumeshazoea nani hapo Ihumwa 700 700. Sasa ukichukua bajaji ina maana wanakwambia sijui elfu ngapi.
Ni dereva daladala stendi ya Yudo. Bwana, binafsi ili swala mimi nilivyolichukulia, shida iko kwa daladala na bajaji. Hawa bwana wenye matoroli hawana makosa. Ushaelewa bwana, kwa sababu ni riski. Kila mmoja anatafuta riski anavyojua yeye. Kwa hiyo mimi ninachoomba serikali lichukulie hatua ili swala la hawa bwana bajaji, wanatusumbua sana. Ndio hayo tu.
Kwa hiyo issue ni bajaji ziondolewe zipelekwe sehemu nyingine.
Yaani bajaji wangetakiwa waweke kituo chao maalum ambacho cha kufanyia kazi. Unakuta labda bajaji ya Nkungu inaenda kupakilia Makuyu. Ushaelewa bwana. Alafu bajaji ya wapi ya mipango inakuja inachukua abiria na kupeleka Yudomo. Hasa yani kitu ambacho ni tafarani, sijui unajua bwana. Kwa hiyo hili swala serikali wao wenyewe watakiwa ni waliangalie, kutokana mwisho wa siku utakuja kutafutiana ubaya kati ya daladala na bajaji.
Sawa. Kwa hiyo leo kazi hazifanyiki kabisa.
Leo kazi ndo kama hivi unavyoona kuna mgomo. Umeona bwana, daladala wamegoma kufanya kazi kwa sababu bajaji ndio wao wanakuwa wanavuruga sana katika masuala ya daladala.
Na wananchi mnawasaidiaje sasa?
Wananchi wanatakiwa wawe wanasubiri, tuwasubiri mpaka mwafaka utakapopatikana basi.
Kwa ndio umeamua hivyo?
Si kama tumeamua hivyo, yani tumefanya hivi ili kwa ajili kupata mwafaka.